Wewe twende. Hebu tokeni nyinyi. Hapa ni hebu hakuna mtu toka hapo. Toka. Watu wa Kitui kweli.
Wewe moyo. Amefika.
Mniwache tu mimi nimupige tu.
Alipewa 200,000.
Alifikiria sitamshika, mara yamepatikana.
Zangu nimechoka. Kuja tuongee na wewe. Sista yangu. Sista yangu. Haki. Haki leo nimeapishwa. Nimeapishwa. Nimeapishwa haki. Ndaya. Ha?
Tulidanganywa na shetani tafadhali.
Shetani ako wapi?
Aya. Dakika moja tu tafadhali. Nimekubali tafadhali. Nisamehe. Sitarudia. Sitarudia. Sitarudia mke wangu. Tafadhali. Asante mke wangu. Asante mke wangu. Asante mke wangu.
Huyo mama alikuja kwangu kama nalia ati bwana wake ni msharati sana. Sasa nikaanza kumsaidia. Nikamwambia mama, utaona kazi yangu vile nafanya. Ndio hiyo imefanya kazi hii, ndio kama tena weka hapa majina za bwana wako ama ya mwanamke wako, naanza kuwafunganisha hivi nafunga. Siku yenye inatoboka ndio tunafungua. Nimeshukuru sana.
Mimi naitwa Margaret. Tunaishi Kisii. Margaret Nabwire. Amenisumbua kwa muda mrefu sana. Last week tuliuza shamba tununue gari ili tusaidie. Ndio hiyo sasa akakuja hapa kukula na dada yangu mdogo mwenye tunasomesha tena. Ndio mimi nikakimbilia kwa huyu daktari. Ndio amenisaidia kwa hii shida yote. Na ni watoto tuko nao watano. Na wengine ni wakubwa kabisa. Mwingine ako university.
Na miaka ngapi? Akaa miaka ngapi bana?
Bana ako na miaka 56.
Mumewe mshukiwa mwenye asili ya Uganda alilalamikia hulka za mkewe huku akiungama kwamba alifanya ushirikina.